Nimesema usianze kuniuliza maneno ya watu wako hapa.
Wewe usinipigie kelele wewe. Wakati ningekuheshimu ilipita. Sijaribu kunileta.
Sasa saa hii kumaanisha hata tunaweza simamana.
Hakuna heshima. We, siwezi kupiga ni venye we unaweza, hata sidhani kama unaweza nipea lakini siwezi, lakini usijaribu kunishautia.
Sasa huwezi nipiga na naona ukini point point.
Hebu niongeleshe polepole. Juu umekosa na bado unataka kunishautia we.
Kwa hivyo unataka kuproof nini?
Hebu jiheshimu. Heshima ulikosa kitambo.
Nimekutumana na badala ya kunisikiza unaniletea maneno ya watu wengine.
Sasa unanipigia kelele niende? Unanihitaji ama niende? Juu naweza kuacha tu ujiongeleshe na ujipee hiyo.
Utakaa hapo unisikize nikuambie chenye ninataka kukuambia.
Hutanilazimisha, mimi ni mtu mkubwa. Mimi niko na ID, naweza kuacha hapa.
Utanisikiza Grace. Utanisikiza.
Juu hata sidhani ni heshima gani naweza kupea saizi.
Na hakuna mtoto mwenye uacha kuwa mtoto wa mama. Bado utaishi kuwa mtoto wangu.
Hata afadhali wenye wamekufa.
No matter what.
Afadhali hata mama yao mwenye amekufa kuliko mwenye ako hai na anatembea na hata tofauti iko wapi na mwenye alikuwa amekufa sasa?
Unanilinganisha na mtu mwenye amekufa mimi.
Tafadhali mwenye anasema mama yake alikufa kuliko mimi mwenye niko na mama na hata mama mwenyewe si hata adabu huna.
Hata huwezi shukuru Mungu mimi niko hai. Umekuja unipate mimi mwenyewe naweza kutumana ukuje hapa nikuongeleshe na uanze kuniongelesha venye unataka.
Wewe unajua vitu ulikuwa unafanya?
Vitu gani?
Ukachukua baba mtoto wangu ukamweka kama bwana yako, alafu uko na mtoto wa kushinda.
Bwana yako nilimchukulia wapi wewe?
Hujakuwa na Bashir.
Nimemchukulia wapi? Ulikuwa nikimchukua.
Hukuwa na yeye. Mlikuwa mnafanya nini na yeye huku basi?
Ulikuwa nikimchukua.
Wewe hebu usiniletee. Gidi, hata mimi nasikia ni kama naweza enda niache huyu mama. Hata sijui anajua.
Na utarudi ukae chini wewe.
Wewe usijaribu kunishika.
Utarudi ukae pale.
Wewe. Hebu jiheshimu. Hebu jiheshimu ama nikutandike.
Unajiheshimu wewe? Pita ukae chini unisikize.
Sitaki ujinga. Sitaki ujinga zako. Na Gidi, unajua naweza chapa huyu mama.
Nimekaa chini.
Huyu.
Nimekaa chini.
Wewe.
Nipige.
Kai.
Nipige. Nijue wewe ulinizaa si mimi nilikuzaa. Nipige.
Wewe hata ni mama ama ni mfano wa mama?
Wacha venye hata unateuka hapa sijui ni kama nyoka.
Wewe ni mama ama ni
Rudi ukae hapa.
Kai, mimi hadi naweza chapa huyu mama. Si unajua niko na uchungu.
Unaweza nipiga? Unaweza nipiga?
Wewe unajua niko na uchungu ama hujui mama?
Unaweza nipiga?
Unajua niko na uchungu.
Na ndio unauliza unaweza nipiga?
Kwanza unaelewa niko na uchungu. Hujui bado.
Uchungu yako imepita yale nimepitia na wewe mtu unaita bwana hapa.
Unajua. Umepitia nini? Kwenda huko umepitia nini?
Ulikuwa unajua ni nini napitia na yeye?
Ulikuwa unakula raha ama ni kupitia umepitia?
Eh?
Umekuwa ukikula raha watoto wako wakiteseka, bwanako akiteseka, alafu unaanza kuniambia tuko na uchungu.
Pita ukae chini tuongee.
Niko na uchungu. Pia naweza kuachanisha hapa.
Uniatanisha alafu ukienda.
Ujipigishe hizo story unajipigisha. Pia hata nasikia naweza kaa hapa nijikute nimekuchapa sijui aje.
Ni kukaa chini utakaa.
Unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Hata wewe wenye unaniangalia hivi.
Kwa hivyo wewe ndio nyoka mdogo. Kaa chini.
Na unajua usiponiongelesha na heshima nitaenda.
Na nitaongea venye nataka.
Ujue nitaenda nikuache.
Na lazima utanisikiza.
Kwa sababu
Mwishowe utapiga kelele, utakaa chini unisikize. Sawa?
nani daktari ako wapi Gidi? Juu daktari hata anakuja.
Mambo ya daktari hata itusaidii kwa saa hii.
Wewe nyamaza, funga mdomo. Mimi siwe nauliza. Ningekuwa nataka kukuuliza ningekuuliza.
Ni ukae chini nikueleze chenye kimefanya nikuite kwa hii nyumba, nimalizane na wewe.
Ningoje daktari aniambie kama kuna reason.
Ni ukae chini unisikize nikueleze. Lakini ukitaka kwenda, pia mlango iko wazi. Tembea nione venye unaendaga, nione venye umenikosea heshima sasa. Si nimeona hata unanirushia mkono. Acha nikae chini nikuangalie.
Unajua hata ni vile siko sure kama ulinizaa. Mimi ningekutandika nikupea adabu.
Ah, nilikutema.
Juu hii dunia sidhani kama ushaipewa adabu na mtu.
Nilikutema.
Ndio sababu umekuwa na tuvijana tudogo huku.
Nilikutema. Na siku yenye utaniinulia mkono, utajua kilichomtoa kanga manyoya.
Utanifanya? Utanifanya nini?
Nimekuambia.
Kama hukunifunja mguu nikiwa mdogo, sasa haiwezani na mimi.
Uko sure?
Hauwezani na mimi, mama, acha nikwambie.
Grace, uko sure? Hata wewe mwenyewe hujui hata ni mtoto ulizaa ama ni jitu ama ni nini.
Kuchukua tu vijana tu,
Unajua mwanaume unaita bwana yako yale mambo alifanya hapa.
kuchukua tu vijana tudogo kuchukua vijana tudogo tusikudanganye, unaweza nikalia na unaweza niambia kitu.
Unajua yale ni nini amekuwa akileta kwa hii nyumba? Mimi hata sijui Bashir aliingia aje kwa hii nyumba. Alafu una sifa ya Bashir.
Ala,
Bashir. Bashir ni gari ya kwenda wapi?
haujui na umekuwa na yeye. Hello.
Unamuona hapa.
Haujui na umekuwa ukimwita mpenzi ukisema sijui mpenzi.
Ni mpenzi wako wewe mwenyewe.
Mimi wewe nilikuachia.
Ni mpenzi wako.
Hiyo hata ni laana, ni kama mtu hiyo ni kama mtu kuoleka na baba yake.
Kamtafute hata kwenye yuko, wewe uendelee na ndoa yako.
Mimi siwezi, hiyo nishafunga.
Mimi saa hii niko sawa, maisha yangu starehe.
Hiyo si alikuwa babangu mdogo, nilifunga hiyo chapter, hiyo nilikupea for free.
Unanipea nipeleke wapi?
Uongezee wale wengine juu hata sijui unakuanga na kina nani.
Kamlete basi mzidi tu kubebewa.
Juu
Huku alikuwa ameniwekea amejaza madawa huku.
Kwani bado
ati madawa.
Elezewa hata na Gidi.
hamjaelewana?
Nani alikuwa na madawa?
Mimi hata sijui niliweza
Ni wewe ama ni Bashiri mwenyewe? Nani alikuwa na dawa?
tangu nikuzaa ushaiona nimeenda hata mahali popote kushika mimi hata sijui kwa mganga ngo, na sitawahi enda.
Usikia. Unaniuliza.
Hata wewe ndo umeniletea hao watu kwa hii nyumba.
Alafu pia umejua aje amekuwa akienda kwa mganga na mmekuwa pamoja mkiwa wawili.
Kama si wewe,
Wewe umejulia wapi?
Gidi, huyu msichana hana heshima, si umueleze.
Sasa nimueleze nini na kuna time nikitoka hapa nikienda hapa nje nimejaribu kuongea ukaanza kusema niachane na hiyo story.
Hata ameanza kusema uko na mdomo. Sasa ndio anakuuliza anataka kuelezewa nini?
Sasa wewe si umuelezee.
Huyu naye nitamtandika kwanza.
Sasa mnatandikiana nini?
Mi nataka nimchape.
Wewe umemuita hapa ukuje mkuje kumchapa ama kunini kusolve issue zenu.
Unajua huu mama bado anafikiria mimi ni mtoto mdogo, anaweza nichapa ati sijui juu niko kwake, sijui juu amekuwa na nini.
Unajua kutomrushia mkono ni venye sitaki kumlaani. Anaona ananirushia mkono anafikiria ati sina nguvu.
Unajua hata ungekuwa mama mtu mwingine, sijui kama ungekuwa, hata sijui kama ungekuwa mnaongea.
Chunga sana. Chunga sana wewe. Chunga sana.
Mimi hiyo laana yako haiwezi nishika.
Sasa unajua madhe ungefanya hivi.
Juu wewe mwenyewe uko na makosa, lakini makosa yako huioni. Unaona makosa za watu wengine.
Nimekwambia uchunge sana.
Venye umeita, venye uliniambia nitie bidii nikuletee msichana wako.
Sasa na yeye ni mang'aa.
Unakumbuka? Unajua hata daktari ulinipigia simu,
Najaribu kumsaidia, hataki, nataka tusaidiane.
ulinipigia simu
Ninajaribu kumuongelesha, wewe si mlikuja hapa? Ndio, sitakataa, tulikuwa na vikwazo.
Mi hata sikukusama, nilikuwa nasema sijui ni jana.
but madhe mimi
Na after vikwazo tukafikiana mahali tukaongeleshana kama watu wazima. Huyu naye anajaribu kumuelezea, anataka kunifufulia mambo nilizika. Sasa huyu ni mtoto wa wapi mimi, tutasaidiana kivipi?
mam, si kwa ubaya but mi ulini request mara ya kwanza ukaniambia nikuletee daktari na msichana wako asikuwa hapa.
Lakini daktari mwenyewe alikuja na heshima zake.
Na nika make sure na nika make sure nimefanya venye ulini request. Juzi sababu wewe usikizane na msichana wako ukanipigia tena.
Na tangu zamani hajaikuwa na heshima.
Ukaniambia nikuongeleshe, niongee na Grace, nikuje mkuje muongee. Uone kaa umuombe msamaha. Sasa tumekuja hapa, instead uende tu straight to the point, umuelezee msichana wangu kama najua nilikukosea nini bla bla bla. Kwani mtu anaombanga msamaha aje?
Yeye hata hajaifunzwa kuomba.
Nimejaribu kumweleza hivyo, ananiambia he, kwanza nikitaka kukusamea sijui nitaanzia wapi, sijui nitakusamea gani, sijui tuache gani.
Haya, mama.
Sasa kwani hadi namuuliza nimebeba dunia mzima na makosa.
Mama Grace na Grace, we ni mamake, si ndio?
Ehe.
Na kama mzazi unajua kama umekosea, unajua venye unapaswa kuapologize. Huu ni msichana wako. Si ati huna makosa, makosa uko nayo.
Amenikasirisha.
But si ufuate tu nini vizuri umwambie msichana wangu ili
Na makosa tutasolve makosa na makosa ingine. Swali langu ndio hilo.
Grace, mi na kurequest. Sikiza mamako akuelezee venye kumekuwa.
Sasa utasikiza mtu hataki kukujibu ile swali umemuuliza. Ukimuuliza swali anaruka juu.
Tena sikia tu ananiita mtu.
Kwani Gidi, ukikosea mtu huwa unakubali ulikosa na ulikosa kwa sababu hivi na hivi ndio usamehewe. Kwani unakujanga ati nilikukosea pole, alafu mtu anakwambia sawa nimekusamehea? Hakuna kitu inaendanga hivyo. Juu bado utarudia the same kosa kama ni kitu umezoea. Aniambii sababu ya hizo vitu zote, ana expect nikuja hapa nimwambie ati ma'am pole nimekusamehea.
Nikikuita hapa nikwambie nimekuja tu solve mambo yetu. Kama we mwenyewe ninakwambia nataka tusuluhishe, unaniambia hata sioni chenye naweza kusamee.
Juu uko na makosa mingi.
Tunaongea maneno yetu wawili, ushaniletea mambo ya watu waliopita.
Hakuna cha maneno mengi. Wewe unajua
Sasa ukiniletea watu walikufa, babako wako nyumbani, dada yako na brother yako wako nyumbani.
So
Sasa wewe ukiwaleta kwa mahali tuko saa hii na wewe si wao, tunasaidiana aje?
sasa madhe nikuulize, si wao aje, si
hao ni wandogo wangu.
Ni
anauliza swali
Hao ni wandogo
wadogo wako, lakini hata wakiwa
yake.
wangu na wanataka haki pia.
wadogo wako hufai kukua ati unaingililia hivi.
Si walizaliwa? Si walizaliwa.
Ai, hata kama ni wadogo wako wewe hivyo.
So unataka sasa nikusamee, nirudi nikatafute pesa, bado wabaki wakiteseka, we ukikulanga pesa.
Sasa unataka hizo ndo footsteps watafuata zako.
Hivyo ndio unataka?
Hadi wewe uko na makosa mingi sana hata wewe.
Hiyo ndio kitu unataka basi. Sikatai, mi nimekosa, but mi sijakuita unisamee. Sijui kama umeshikanisha.
Lakini
Sijakuita na sikusema niitie mamangu akuja nisamee juu sikukukosea.
kumaanisha hakuna wakati hata wewe unaona ni kama ushanikosea. Si unanirushia mikono?
Sikukukosea. Saizi juu ya hasira na uelewi, kwa sababu wewe unataka ni kurespect na uhitaji your respect, hauhitaji your respect.
Hizo mikono unanirushia, unanirushia, utaenda kurusha kwa mwanaume mwingine huko nje ama uchape mama mwingine huko nje.
Wewe usijali kwenye taru. Unikichapa utasikia nimechapwa ama tumechapana.
Manake wewe mwenyewe hauna heshima.
Kama kutoka unizae ushaisikia tumechapana na mtu, tutachapana huko nje. Achana na hiyo ya huko nje, tu deal na hii yenye umeniitia.
Wewe mwenyewe haki Grace, inabidi tubadilike kwanza.
So mam, wacha nikuulize swali. Mam,
Juu kama hujabadilika, mimi nitaongea na wewe aje ukiwa hai?
So una expect nikuje.
Huwezi shuka, unataka kukaa huko juu and then sasa mimi nishinde nikikwambia, oh Grace mwanangu, naomba tusamehane, oh sijui nini, oh.
Unajua wewe kuelewa ni ngumu.
Utashuka tutoshane, niombe msamaha.
Sasa madhe umekuja ni msamaha unaomba bado una demand vitu zingine.
Utajitoshea wewe peke yako tu. Ana demand ni msamehe. Juu ni mama.
Unajua hii kitu uko na makosa, kitu ya kwanza unapaswa una expect.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sijakataa makosa yangu, sijakataa, lakini najaribu kumweleza, ananiambia kwa mfano, si nimemweleza mambo ya venye hapa kulikuwa. Hizo vitu nilikuwa nimewekewa kwa kiti, kwa nyumba, kwa bedroom.
Sasa ulikuwa umewekewa na nani?
Ninajaribu tu kumweleza, ananiuliza, "Hey, saa hii ndo umejua Bashira kwa hivyo?
Ulikuwa umewekewa na nani?
Sasa niulize,
Hey, kumbe ulikuwa ujue."
Sasa Alex,
unasema umemuelezea na nasikia akikuuliza ulikuwa umewekewa na nani?
mi hata ananiambia nilikuwa ni vitu nilikuwa nimeweka, alikuwa ameweka kwa ugali, ni mahindi ama ni nini?
Sasa kama ninajaribu kumuongelesha, namuuliza huyo ndio bwana mwenye unaniambia mwenye anabeba madawa. Ananiuliza, sijui nini.
Hakuna bwana anawezanga madawa kama bibi amsaidii.
Oh, bwana yangu, saa hii ndio unajua ati ni bwana yangu na wewe uliishi na yeye ulikuwa unafanya na nini?
Hakuna mtu anaweza beba madawa aletee mwenye amsaidii.
Kwani tulikuwa tunachekeshana wapi?
Lazima msaidiane. Jizo madawa alikuwa anabeba peke yake, anakuletea, anakwambia basi shika hii ni dawa ya kukunywa, unakunywa.
Kwani kuna kitu ashainiletea hapa nikiona?
Ama mimi sijui, si wewe ndio umeanza kutaja madawa, mimi sijui ni dawa za mitishamba, ni dawa za wapi.
Hata labda wewe umewekwa huko.
Sijui.
Ushafunikiwa kwa chupa. Usiwahi fikiria hata mamako.
Sawa tu, juu mimi hata sielewi vitu naongelelea.
Usiwahi ona heshima ya mama yako.
Vitu unaniambia hata haziadd up.
Lakini madhe siku ba mi kulingana venye naona hii kesi ya Grace. Hata kama kuna venye amefanyiwa vitu zenye umemfanyia, mi hata kama wewe ni mamangu, kuna venye hatuwezi kuwa tunasikizana. Sababu kitu ya kwanza, hapana, si ati kumchocha.
Kwa hivyo hivyo ndo unyi umchocha. Hata nikimtumana already ushamjaza gas kwa akili.
Mam, kitu ya kwanza hapana, si mi sikumjaza na hata umuulize. Mi nilimwambia mamako anataka kuongea na wewe.
Mimi hata hakuniambia, aliniambia tu hivyo.
Akaniuliza anataka nini, nikamwambia wewe jaribu ufike na kama hutaki kwenda huko peke yako, niambie, nitakuwa kamba nikulete. Mi hata stori za daktari, vitu zenye zilitolewa nini, daktari wenye alisema, mi hakuna kitu yenye. Nikamwambia mamako aliambiwa akuombe msamaha. Akaniambia umekuwa ukimjaribu kumpigia, but wanga ashiki simu zako.
Ni sawa.
So kitu ya kwanza hapo unapaswa kurudi chini. Yani jirudishe chini hata kama ni mtoto wako, at least hata mtu
Ai, kiburi iende huko.
Lakini hata huyu Grace ana kiburi.
sasa ukianza wewe hutaki kunini. Sasa Grace kiburi yake imetokea wapi?
Hey, two wrongs do not make a right. Hata yeye ako na kiburi.
Kiburi ya Grace imetokea wapi?
Mnasema mimi niko na kiburi na yeye ako naye.
Unajua Madhe ana expect mimi nikuje nikae hapa nisikize vitu ananiambia zenye sijui kama ni ukweli ama ni uongo, na mimi nisimuulize swali, nimwambie basi nimekusamea juu wewe ni mama yangu. Ulisikia wapi?
Na wewe ulisomea wapi?
Hakuendangi hivi, hakuendangi hivi.
Wewe hata kanisa ni kama uliacha.
Usijali venye juu hata hiyo
Ni wapi hata kwa maandiko uliona mtoto ana question mama yake?
So madhe uruhusiwi kuulizwa swali.
Sasa ni maswali gani ananiuliza?
sasa hataki kuuliza. Sasa ni
Akianza kuniuliza maneno ya baba yake, yeye ni babake.
Sasa unajua mam, hapa
Si rika yangu aniulize mambo ya baba yake.
tumekuja kusolve.
Okay, watoto hafai kuniuliza.
Hatujakuja madhe, hapa tumekuja kusolve issue. Hapa hatujakuja ati nani mkubwa, ni nani haruhusiwi.
Lakini kitu amuelewi, Gidi nisikize, kitu yenye
So yeye hana right ya kuuliza kwa nini uliacha babako.
hebu muulize hiyo swali.
amuelewi ni Grace nimemtumana tuongee maneno yetu wawili. Hatutaki kuingiza maneno ya watu wengine. Mbona mlete watu wengine hapa kwa mjadala wetu?
Sasa watu wengine ni kina nani?
Unajua hebu msikize.
Anaanza kuniambia mambo ya baba yake, ndugu zake, sijui dada yake.
So niulize, ana right ya kuuliza story za babake?
Ananiuliza hao watu wa nini? Ah, not now, not now. Sikuwa namtumana, labda nitamtumania hiyo wakati mwingine. Ama yeye tutafutane tuongee.
What if hii ndio time yenye alikuwa nayo yenye anaweza uliza hiyo maswali?
No, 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 no. Hapana. Hiyo maswali ya kuongelelea watu wenye hawako hapa, hapana, tukae kando, tuweke
Hakuna msamaha hapo.
Na kwa nini hii story na kuelezea huyu brother yake mwenye alipasi uitaki?
kando. Hapana, sitaki. Sitaki. Watoto ni wangu. Wacha tuzungumze yaliyomo saa hii. Ni mimi na Grace. Watu hawako hapa, hawatoe kwa hiyo picha kabisa.
Kama uniambii hiyo story yao wengine nayo yangu, wachana na tu na mimi basi. Hiyo msamaha wacha.
Na si unitafutie daktari tujaribu kusaidiana.
Juu hakuna venye tunaweza saidiana na wewe.
Manake huyu sasa
Sasa nikuulize, daktari
Juu hakuna venye naweza msamea wale wengine wakikosa.
labda atamuheshimu, atamsikiza.
alikwambia mtu mwenye unaweza,
Mimi sasa
unajua hakuna story na nini. Daktari alisema utafute msichana wako muongee, umuombe msamaha.
na kama anashinda akiniambia ati lazima nimwambie, kama anataka tusameane lazima nimwambie maneno ya watu wako hapa. Tunasaidiana aje? Hata kama ni wewe.
Sasa si huyo bado huyu mwenye anakuuliza ni mtu tu wa family.
Na hata nimemuuliza tu simple question, kwa nini
Hapana. Hapana.
Wewe mbona nimesikia ukimuuliza story za mtoto, mtoto wako wapi?
hakuniambia venye alikufa hivyo?
Yeye anataka ni
Aliniuliza aje? Si alinijibu.
Wewe si umemuuliza na akakujibu?
Nilimuuliza akaniuliza aje? Kwani nilikuwa natambua mtoto, nilikuwa nimfikirie.
Sababu mara ya kwanza venye ulikuwa una behave, ulikuwa una behave weird.
Nijue kuna mtoto. Sasa awachane na watoto wangu. Si amekataa na wake, hata wangu awachane nao.
Huyo ni mjukuu.
Kama umeachana nao wengine basi niachane hata mimi.
Wewe unaongelea mjukuu, yeye anauliza brother yake.
Ah ah. Hiyo ni damu yangu na yeye amekataa na damu yake. Period.
Huyu
Sasa ni msamaha utaomba ama tutaendelea tu
Mimi
ni mgumu.
kujibizana hapa?
ninataka tuongee maneno yetu, hata wewe usaidii Gidi.
Haya.
Umekuja na rafiki yako na uwezi nisaidia.
Grace, mimi nimewaacha.
Huyu hakuna kitu tutaongea juu sasa hata hataki kuuliza swali,
Nyi ongeeni sababu.
Na Grace, sasa kama uoni kitu yenye tunaongea,
hataki kujibu swali nimemuuliza. Sasa kila mtu aende tu shughuli zake. Ile siku atahitaji kusamehewa ataniita akiwa amejipanga, kama atajibu hizo maswali mimi nimsamehe.
nitakuita. Unasikia venye unajijibu? Nitakuita, si ati nitawaita.
Utaniita. Utaniita ukitaka.
Nitakuita, si ati nitawaita nao mandugu zako na baba yako au nitawatafuta kivyao.
Na hiyo bado hizo maswali. Unaona venye mimi niliwatafuta, nataka jibu kutoka kwako.
Sasa ni mimi na wewe. Umenisikia? Ni mimi na wewe.
Nataka juu wewe ndio ulisambaratisha familia, unijibu one by one, unielezee.
Hata nikikuambia yale yako kati yangu na hao wengine haikuhusu na haitakusaidia mahali popote.
At least nitaelewa nani mwenye makosa hapa. Kama huwezi niambia basi jiwekee na msamaha yako ujiwekee hata mimi.
Hakuna mahali popote itakusaidia.
Juu hakuna mali tunaweza, hakuna anything tunaweza fanya na wewe.
Hiyo haiwezi kusaidia kabisa. Sasa hiyo futa basi, wachana nayo.
Basi msamaha tuachane tu nayo basi.
Hiyo utawachana nayo.
Kwa ile siku utasikia unataka kusamehewa, utajipanga, ukuje unijibu maswali ndio tu.
Nikitaka kuuliza maswali, uniulize maswali yao wengine, nao watakuwa karibu na wewe.
Hata afadhali tuwatafute nisikize ndio nione kama kuna kitu naweza samehewa.
Kila mtu ajisikilie na sikio yake. Lakini kama nimekutumana kama Grace, unafaa kunisikiza kama mama yako.
Ndio hakuna venye nitapigia ule bro tulitoa huko nianze kumwambia tunajua tuliongea na mama, ataniuliza ulimuuliza kwa nini mimi mwenyewe nilikuwa nateseka kwa msitu.
Hawana roho yako, hawa hawana hiyo roho yako.
Hakuna. Unajua kwenye nimeokota?
Mimi sijui roho yako wewe ni kama ni shetani ama sijui ama walikuwekea nini.
Sijui kama uliambiwa wana roho yangu ndio sababu uliwatupa huko akateseka, na kwa ule mwingine angekuwa na hiyo roho ungemuua. Sasa ndio sababu unaongea hiyo kitu unaongea.
Wewe nikuulize, uko nomo?
Hata sijui kama Gidi mnajua huyu ni muuaji mwenye.